Namna ya kipekee kwanza, kwa niaba ya uongozi wa Yanga na wanachama wa klabu ya Yanga, mashabiki na wapenzi wote, ninapenda kutoa pole kwa ndugu yetu Tarimba Abasi kwa kufiwa na mwanae. Ni msiba wetu sote na mtoto ni wa kwetu sisi kama wanayanga na washabiki wote na wapenzi wote wapenda soka nchini Tanzania. Wote tumeguswa na tumuombee katika hiki kipindi kigumu ili Mwenyezi Mungu aweze kuwa naye na kumpa moyo mkuu wa kuweza kuvumilia matatizo yaliyomkuta. Kwa namna ya kipekee nafikiri nimeamua nizungumzie kiundani zaidi swala la gazeti lililotoka jana, na hatuna sababu ya kusema swala la gazeti lililotoka jana mkabakia na sintofahamu ni gazeti gani, bali ni gazeti la Tanzanite. Kwa siku ya jana liliwatoa baadhi ya wanachama na viongozi wa klabu ya Yanga likiwa limewatuhumu kwamba wamesema wamegundulika wakiwa wamepiga mabilioni ya fedha. Mmojawapo kati ya waliotajwa ni msemaji wetu wa klabu ya Yanga ambaye nafikiri iliwashangaza wengi, Bwana Dismas Ten, ambaye hahusiki hata na swala la uhasibu. Yeye kazi yake kutumia speaker tu, mic na vitu vingine, ni msemaji. Wa mwingine wa pili alikuwa ni Bwana Hussein Ndama ambaye kwa namna moja au nyingine ni mwanachama na mshabiki mzuri wa Yanga, ambaye yeye ni mtu ambaye ni mwenye mapenzi mema na klabu ya Yanga. Mwingine aliyetajwa alikuwa ni ndugu yetu ambaye sasa amestaafu, makamu mwenyekiti Bwana Clement Sanga, na mwingine ni Bwana Yusuf Manji, kwamba wamepiga mabilioni ya fedha. Klabu ya Yanga kwa sasa kila mtu anafahamu kwamba tunakabiliwa na ukata. Kwa hiyo unavyosema mabilioni ya fedha unampa kila mtu taharuki ya kutaka kujua mle ndani kuna kiasi gani na kwa nini leo mwalimu anaomba kuchangiwa wakati kuna kina Dismas Ten wanapiga mabilioni ya fedha. Sisi kwa namna ya kipekee hatupingani na hayo anayoyasema. Tunamuomba yoyote mwenye ushahidi na hilo swala na kuyafahamu mabilioni yetu ya fedha yalipo aweze kuyaweka wazi ili na sisi basi tuweze kwenda kuzichukua bilioni zetu kwa kina Dismas Ten. Lakini swala hili nafikiri hata nyinyi wenyewe kwa kila aliyeliona gazeti lile lilimpa mshangao wa aina yake. Na kifupi tu tumelaani vitendo hivyo vinavyofanyika, aidha iwe kwa wanachama au kwa mtu yoyote anayepeleka taarifa zisizokuwa na ukweli. Na ikumbuke katika ukumbi huu tuliutumia kwa kuwashukuru waandishi wa habari mnayefikisha habari zetu zikiwa zina ukweli ndani yake, mnayeziuliza, na tulilaani wale wanaotumika vibaya kwa ajili ya kutumia vyombo vya habari kuandika habari za upotoshaji. Kitu hichi kwa kweli kimeleta taharuki na kimerudisha morali nyuma ya baadhi ya watu ambao wana nia njema ya kuisaidia klabu yao ya Yanga. Na nafikiri kwa gazeti la Tanzanite hii ni mara ya pili kuandika vitu ambavyo sisi wenyewe hatuvifahamu vya klabu ya Yanga. Kwanza viliandika kipindi tumeanza tu swala la uchaguzi, walimwandika Bwana Tiboroa, Igangula, sijui GSM, Bwana Bernard Membe ambaye hata si jina lake kwenye vitabu vya Leja, sijui kama yupo kwetu. Lakini tuliona kwamba waliguswa. Kwa hiyo bado tunaona kama tunaandamwa na wimbi la watu ambao wasioitakia mema klabu yetu ya Yanga. Lakini kifupi tu tunawaasa wanachama walio wema waendelee kuwa na imani na viongozi wao na wanachama wao wenye mapenzi mema kwa ajili ya klabu yao.